Napenda nifanye kuchukua maazimio ambayo niliyachukua mimi, ambayo nayataraji kwa waliohudhuria wayabebe na wao. Baada ya nukta 10 nzito, ni mja ajifanyie tathmini, ajifanyie tathmini, na kila mmoja anajua palipokuwa na mapungufu. Ibn Qayyim rahimahullah kwenye kitabu chake cha Madarij as-Salikin, kitabu cha imamu wake, shekhe wake Imam Harawi, ambaye amekipa jina Manazilu Sairin, yeye kuja kukitengeneza akakipa jina Madarij as-Salikin. Amezungumzia mlango wa muhasabatu nafsi, kujihesabu, kujifanyia tathmini. Na mwanadamu anapojifanyia tathmini kuna vitu watakiwa avichunge, vitu viwili. Ukishajifanyia tathmini, kuna muatabatu nafsi, nafsi uilaumu. Lakini kuna hatua ya pili ni muaqabatu nafsi, nafsi kuiadhibu. Pamoja anaposema mwanachuoni Ibn Qudama rahimahullah, asema hivi: min ghairi dharar, adhibu nafsi bila ya kujidhuru, ili usiweze kurudia lile kosa mara kwa mara. Akatoa mifano baadhi ya waja wema, kama vile Ahnaf ilikuwa kama kuna kosa kalifanya, uchukua kidole chake na kichoma kwenye moto, huku akishaungua na kivuta, anasema his, kisha anti alasti sahibati kadha, alasti sahibati kadha, wewe sio uliofanya kitu fulani, wewe sio uliofanya kitu fulani. Anaikanya nafsi yake isije ikakariri kufanya lile kosa. Bali baadhi ya salafu vile vile walikuwa na baadhi ya kuilaumu nafsi. Mpaka leo mtu akionekana amepata hali imekuwa ngumu, labda inawezekana pia hali yake ya kiafya imebadilika, akijiangalia kwenye kioo, yeye ilikuwa hasemi kwamba ni sababu ya kiafya, usema hii hali hii imekuja kwa sababu ya madhambi. Mimi sikuwa hivi, nilikuwa mzuri, nilikuwa mrembo. Lakini madhambi yanabadilisha sura. Bali subhanallah, katika mambo ya maajabu Mwenyezi Mungu amejalia kuna baadhi ya madhambi ukiyafanya sauti inabadilika, kuna baadhi ya madhambi ukiyafanya sura inabadilika. Sasa yeye alikuwa akijiangalia kwenye kioo anasema wallahi mimi sikuwa hivi, haya ni madhambi ambayo nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi labda nikitoa siri, ilikuwa mada yatakaikatishwe kwa ingi mtu mwingine, mada niliipenda sana na nilihisi kama vile labda naambiwa mimi. Na kila mada ukibeba kwamba ni mzigo wako, ukiondoka utafanya tathmini nzito sana. Mimi nachowaomba ambao mmehudhuria hapa, inawezekana ni maneno ya mwisho, kama hutoyasikia haya sijui utasikia nini. Aqulu ma tasma'un, jazakumullahu khaira, sallallahu wa barakatuh.